Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, dinaru anfaktahu fi sabilillah, dinari inayotolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pesa mtu anazotoa kwa ajili ya kufanyia khairati, kufanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinaru anfaktahu fi raqaba, na dinari inayotolewa kwa ajili ya kumkomboa mtumwa, mtu akatoa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watumwa wako huru. Wa dinaru tasaddaqta bi ala miskin, na dinari inayotolewa kwa ajili ya kuwapa sadaka maskini, mtu akatoa pesa kwa ajili ya kuwasaidia maskini, kuhakikisha maskini wananufaika, wanaishi vizuri katika dunia. Wa dinaru anfaktahu ala ahlika, na dinari mtu anayotoa kumpa mke wake, mtu akatoa pesa kwa ajili ya mke wake na familia yake. Adhamuha ajra alladhi anfaktahu ala ahlik, au kama kala, dinari iliyokuwa bora, pesa zilizokuwa bora zenye fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zile ambazo mtu atatoa kwa ajili ya mke wake na familia yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha kwamba mtu kuhudumia familia yako, mtu kumtimizia mahitaji mke wako ni jambo la lazima la wajibu, kabla hujakwenda kutoa sadaka, kabla hujafanya khairati, kabla hujakimbilia kufanya mambo mengine. Kwanza hakikisha mke wako anaishi vizuri, umemtimizia kwa nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu, kisha ukimbilie mengine. Kwani hakika mtu kumpa mke wako, kumnufaisha mke wako, hili ni jambo lina fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwajali na kuwatizama wake zetu na familia zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.